The Lord, all our viewers, wherever you are watching us. Tunashukuru Mungu kwa umbali ambao umetuleta. We are excited of what the Lord is doing, the far that the Lord has brought us, and even the peace that He has given our nation. I want to welcome all our viewers who have been watching us and who are watching us today. I welcome you to the service. This week is the Holy Spirit Week. I want to say that a church that has the Holy Spirit is a church that walks with God, is a church that senses the Spirit of God, and they can know the time that they are living in. And a church without the Holy Spirit is a church that is like an orphan. Bible says in John 14:14 that when the Holy Spirit comes upon you, he will be a counselor and a teacher to you of all things. So as a church, I want to encourage every believer that we are living in days that are evil. We need the power of the Holy Spirit to move on. We need the power of the Holy Spirit to discern the times. Because when most foundations are being shaken, we need the power of the Holy Spirit to persevere until the end. Karibuni wote tunaposikia neno la Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Tunataka kuwakaribisha kwa wiki la uvivio, wiki ambalo watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Welcome from Wednesday to Sunday, and you shall be filled afresh with the power of the Holy Spirit. We are hearing the word of God from the servant of God, Reverend Makochar, about what happens when the Holy Spirit is not there. Welcome and be blessed. Amen.
Being a form of godliness is dangerous.
Kwa sababu kuwa mfano wa uungu ni hatari sana.
You will cause spiritual accidents.
Utafanya ishara ya kiroho, utasababisha ajali ya kiroho.
Ajali. Praise the Lord.
Amina.
Point number 2.
Ya pili,
When the Holy Spirit is quenched,
kama Roho wa Bwana amedharauliwa,
as per the book of Thessalonians 5:19,
kulingana na Thesalonike
5:19, the church growth is not by conviction. Yaani kanisa haikui kwa kushawishika kwa Roho.
Amina.
Inakuwa kwa vitu zingine. Kama mtoto kuzaliwa, kanisa imekuwa, si kweli? Kama wewe kuja na dada zako, si ameshawishiwa na Roho, kama kwa sababu ameona mnafanya harusi vizuri ama matanga vizuri. Kanisa inakuwa kwa sababu ya mambo mengine, haikui kwa sababu watu wameshawishika na nguvu za Mungu. Yohana 16:8. Nataka tusome Yohana 16 mstari wa 8. When the Holy Spirit is absent,
Roho wa Bwana kama hayuko,
the church growth does not entail conviction.
Kanisa haliwezi kushawishika.
When he comes,
7-8, Biblia inasema, lakini amini nawaambia, yafaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda nitamtuma kwenu, naye atakapokuja atauthibitishia ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu.
yes, we preach under the power of the Holy Spirit
Tunahubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu na tunaachia Mungu kwa Mungu.
and give the results to God. Kama ulikuja hapa na Roho Mtakatifu akushawishi ukae, utaondoka tu. Nibebe, nibembeleze, nibebe, nibembeleze, nichukue, nitana na malamba. Uliza washirika wa nyumbani. Kuna watu wamebembeleza, wamewalipia hata nyumba na wamewacha ushirika. Ama viongozi wa ushirika na wadanganyia. Kuna watu mmebembeleza, mmekaa hospitali na wao, mna haleluya, Tu. So for me, I believe, I pray you sit here under the conviction of the Holy Spirit.
Mimi naamini, naomba unakaa mahali hapa kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu.
If you are here under the conviction of the Holy Spirit, no matter what people will say, the Spirit of God will convict you to stay around.
Kama uko mahali hapa kwa ushawishi wa Roho Mtakatifu, haijalishi watu watasema Roho wa Bwana atakushawishi kusema hii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Hata nikubeba director kiongozi, mama assembly, senior sergeant. Nikuongeza na mamawe. Nikwambia sasa nimekuchukua wewe sasa kwa anaye mbeba kikombe cha mchungaji. Utabeba siku mbili. Useme hawa wachungaji mnaona wana shida. Na tutakosana, tutakanyaga barabara. I pray that you become God. It is God who brought you here.
Naomba kuwa Mungu ndiye alikuleta mahali hapa.
I will send to you a helper
Nitatuma mtu msaidizi
who will convict you about sin, righteousness, and judgment.
ambaye atakushawishi kuhusu dhambi, utakatifu na ile hukumu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona huyu Titus, mimi sikumhubiria na sikumuita. Sasa yeye anafanya bidii kushinda hata Nancy. Nancy mke wake. Na anaitwa Nancy? Ni mke wake. Yeye alikuwa tu mmoja wale walipokea wageni, lakini akafuata. Alipokuja Jumapili hiyo, hakukaa kama wewe umekaa sana. Unajua wewe umekaa sana chini kwa benchi, umechoa mahindi sana. Unajua ile lugha ya watu wa mpira. Ukikaa kwa benchi unachoa mahindi sana. Ni wale watu wanafanywaga hivi. Wanao. Lakini wengi kwa wale. Utai wale wakiingia. Ukimuingiza kwa pesa welfare yako tu. Hata waitoa. Unamuona tu pale kwa wao. Au unasema leo anaingia uwanjani. Hakuna. Hapa jirani yako, wacha warm up. Mwambie wacha warm up. Ingia uwanjani. Umeona watu wa warm up? Sasa mimi nimeona wengine hapa leo warm up. Warm up yani.
Anafanya mazoezi.
Kocha anamwambia warm up, warm. Kama watu saba na uone wakiingia. Sasa kocha anaona 88, 90 ndiye anamuingiza. Analeta penalty kwa goli. Umeona hiyo vitu? I'm talking about football, but it happens in the church. Eh? Praise the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Amen. There must be a conviction.
Lazima kuwe na ushawishi.
Praise the Lord.
Amina.
Number one, people are convicted
Ya kwanza, watu wanashawishika
to receive the gift of the Spirit.
kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
When people are convicted, they don't compromise.
Watu wakikuwa wamechochewa hawezi kataa.
They don't have a compromising spirit.
Hawana roho ya kukubaliana, kutokubaliana.
Iko roho, iko Kiswahili chake. A compromiser is someone who has a double face.
Ile kutokubaliana akona ama sehemu mbili.
Yaani kwa hii mwezi wa 8 alitimiza utamaduni wote wa tohara. Tena hii mwezi wa 9 atatimiza kila kitu yote ya chandarua inataka. Lakini utamuona tena kwa church akitimiza mambo ya kanisa.
Dhambi.
Akisikia tu pastor anaongea ile kitu ambayo watu wanatangaza kwa kanisa. Walijuaje nimeolewa? Walijuaje nimeoa? Walijuaje? Si mind your business. Mnaenda kwa pastor kuongea ati kuna watu hapa ati atuhubiri. Hiyo kanisa, hiyo service leo hata imenishinda kukaa ndani. Injili wanahubiri ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Sio hubiri tu injili. Nani akiamka usherati, akiamka usherati, akiamka usherati, akiamka anaongea usherati. Akiamka anaongea kuhusu kupigana kwa ndoa. Hata si hata anapigana. Akiamka anaongea juu ya watu wenye hawasomi Biblia, wamekaa nyuma wanaangalia simu. Akiamka anaongea juu ya watu, anaongea juu ya watu ambao wana receive simu kanisani. Si hata mimi nina receive tu simu ilikuwa ni urgent. Yaani injili ambayo inagusa dhambi. Nataka tusikie the holy prophesy. Prophesy, man of God.
Toa unabii mtumishi wa Mungu.
Prophesy.
Toa unabii mtumishi wa Mungu.
God is bringing money, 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 power, money, power.
Mungu ananena pesa, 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 pesa.
Prophesy. Sasa unaenda kuangalia wewe. Hata station ambayo inaongea hiyo vitu ndio huko ndani saa hii. Na huko ulituma pesa. Huko ulituma pesa. Prophesy.
Toa unabii, toa unabii,
Prophesy. Ninaona nyota ya mtu hapa imeshikwa. Nyota ya mtu imeshikwa hapa. Na mimi ninaweza kupambanua kushika nyota za watu. Unasema ni kweli nyota yangu ya ndoa ilishikwa. Prophesy. Prophesy.
toa unabii,
Prophesy.
toa unabii,
Prophesy, man of God.
toa unabii mtumishi wa Mungu.
Man of God, prophesy.
Mtumishi wa Mungu, toa unabii,
Utaolewa, utapita katikati yao, hawatakuona. Wewe vile uko hivi, anayetaka kunyang'anya Bwana, wewe ndio utamnyang'anya. Sasa
toa unabii.
wacha nikwambie, hiyo kanisa upenda uipende itajaa. Upende usipende, utaweka hema 18. Lakini ukianza, uliolewaje? Nani mume wako? Mbona unafanya hivi? Mbona wewe unaiba vitu ya watu kanisani? Unakosa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hataki dhambi iguswe. Anataka afitini watu wasimuulize. Unajua kanisa watu wana madharau sana. Sasa pastor alikuwa anaongea juu ya fitina, mimi nimefitini nani? Na tulikuwa na ukifitini juzi. Ingawaje sikukuwa, lakini ulikuwa na fitini. Dhambi lazima igongwe ndio kanisa ipone. Na ni Roho Mtakatifu anaweza kushawishi watu kutoka kwa dhambi. Hata mimi nikisimama hapa na fimbo siwezi. Maana ni asili ya nyumbani kwenu. Kuna dhambi imeishi kwenu miaka 200 ya watu kuoa wanawake wengi. Hata nisimame hapa na rungu niseme usioe. Ukiangalia kwa simu yako sasa hivi uko na mpango. Tayari unaanza kujionesha katika mpango. Umemwandikia babe, ninakaa tu hapa kwa sababu ya watoto. Lakini last time ilikuwa poa. Ati sasa unaona, ati sasa watu wakisikia katika wanaona hiyo vitu nimesema. Ati sasa nimesema kitu ambayo hakuna. Sasa mtu anaona kama nimesema. Mimi nakueleza.
Hata hivyo ninakuambia achana na dhambi. Hallelujah. The cultic signs grows the church. Where there is no Holy Spirit, it is grown through a cult.
Ile kuabudu sanamu inafanya kanisa linaanguka.
Yani anakuambia vitu, anakuambia dunia inaisha, wacha mzee, tungoje Yesu.
Kuabudu hata na kutishia kikwambia ili kukuchochea kwa maneno ya kutishia.
Anakueleza saa 6 Yesu anarudi. Sasa unawacha hata biashara, mtu anawacha kwenda shule, mtu anasikia anafuata hata mvua imenyeshe na watoto, anaabudu Mungu, anaendelea pale. Wewe kama unataka kunyeshewa, wachana na mtoto, wacha mtoto akae kwa wewe, nyeshewa. Hatunajua niko na ngoja Mungu. Usitese mwili wako kwa sababu ya kungoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kaa kwa hiyo mvua Mungu asije. Haya. Power is absent.
Nguvu haiko.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume, Yesu aliambia wanafunzi wake, usitoke Yerusalemu.
Jesus told his disciples to not leave Jerusalem. When the Holy Spirit is quenched,
Roho Mtakatifu anapodharauliwa, anapozimwa,
power is absent.
nguvu haipo.
When you are powerless,
Kama una nguvu
you can never witness.
hawezi toa ushahidi.
When you are powerless, you can never fight.
Kama una nguvu hawezi pigana.
A Christian, his life is full of war,
Mkristo maisha yake yako katika vita, maisha yake iko na shida mingi,
and his life is full of challenges, is full of complications.
iko na mtafaruku ama.
I want you to know the life of a Christian is full of challenges.
Nataka ujue maisha ya Mkristo iko na shida.
We are in a battle.
Tuko katika vita.
The devil wants to make sure
Shetani anataka kuhakikisha
we don't cross to the other side.
hatuwezi vuka kwenda sehemu nyingine.
So we need power to withstand the storms of the world and the storms of the devil.
Tunahitaji nguvu ili tukaweze dhoruba za shetani na dhoruba za maisha.
Huh? Why do you think they were told to stay? These were people who were with Jesus.
Hawa ni watu ambao walikuwa na Yesu.
These were people who were walking with Jesus.
Hawa ni watu ambao walikuwa wanatembea na Yesu.
They see Jesus cast demons.
Waliona Yesu akikemea mapepo.
They also cast demons.
Hata pia walikemea mapepo,
Because Jesus used to send them.
kwa sababu Yesu alikuwa anawatuma.
But now, when Jesus is leaving, he tells them to stay in Jerusalem.
Lakini leo Yesu anapotoka anawaambia kukaa Yerusalemu,
Not just to stay there, but to wait and expect.
si kukaa tu mahali pale, bali kumngojea na kutarajia.
You know, you can stay in the church,
Unajua, unaweza kaa kanisani lakini haungojei kitu chochote.
but you're not waiting for anything. Until you start waiting upon something.
Wakati ambapo utaanza kungojea kitu,
That's when you begin to receive.
hapo ndio hiyo ndio wakati utapoweza kupokea.
Huh? It's until you begin to wait
Hata uanze kungojea
and begin to expect,
na uanze kutarajia, hapo ndio wakati maombi yangu asubuhi ya leo, hauko tu mahali hapa tu kuongeza idadi.
that is when you begin to receive. My prayer this morning, you are not just here to add the number. I want to challenge you.
Nataka kutia motisha,
Wait upon something from God. Wait upon something.
ngojea kitu kutoka kwa Mungu.
Ngojea Bwana akushughulikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to tell you, if you have not the power of the Holy Spirit,
Nataka kuambia kama una nguvu za Roho Mtakatifu,
this journey will be so boring.
hii safari itakuwa ni haitakupendeza, itakuwa ni maombi yako
And your prayers will be so weak.
itakuwa haina nguvu.
I'm telling you.
Nakwambia
Tulipokuwa tunasafiri, unajua umekaa masaa 8.5. Umekaa pale juu. Sasa tukitoka pale Amsterdam, tunakuja Kenya. Kutoka Amsterdam mpaka huko Atlanta ni Masaa 8. Kutoka Amsterdam mpaka Atlanta, mpaka Kenya, Nairobi ni masaa 8.5. Sasa kutoka Amsterdam tunaangalia kwa screen, plane yetu inaenda Accra. Nakwambia maji ilijaa tumbo zetu. Yaani ndege inasema inaenda wapi? Accra. Na inatakana muende, unaelewa vitu ya ndege sasa. Ikipoteza route, what happens? Mmesahaulika. Unaona kila mtu awe mzungu awe Mwafrika ameangalia Jehova. Ameangalia nini? Jehova. Wengine wanasema itakuwaje? Nilikaa pale kama nusu saa juu, wanareroute. Maombi ilitokea pale yenye sijawahi sikia. Kumbe watu wanajua kuomba ni masaa tu. Wacha hatari ikuje. Pray to any God you can.
Unaweza omba Mungu yeyote ambaye
Praise the Lord. But some of us, we just started to pray in tongues
tulianza kuomba kwa ndimi.
and tell God, if we, home is home.
Na nyumbani ni nyumbani.
Yes, home is home. Home is home.
Nyumbani ni nyumbani.
We started to pray in tongues.
Naweza kuomba kwa ndimi.
After 30 minutes,
Baada ya dakika 30 habari ilikuja
the information came that we have rerouted.
kwa tumerudi kwa
Lakini kwa screen bado inaonyesha wapi? Accra. Lakini ndege imereroute. Yaani ukiangalia kwa hiyo screen unaona venye huko 22,000 altitude huko juu. Kama hauna nguvu za Mungu, unakaa kama mtu ambaye alipigwa akakufa. Yaani umelala umenyamaza. Hapo ndio wimbo ilikuja, you are God. Unaimba tu polepole kimoyomoyo. Unasikia, oh, anasema, in spite of the rerouting, our plane now is on the way to Nairobi. Nasema asante Jehova. If you don't have power, some information will wear you out
kama una nguvu, kuna habari ama itakufanya uchoke.
until you develop complications that you didn't have.
Hata vitu zitatokea ambazo haukuwa nazo.
In just few minutes, you will develop complications.
Kwa dakika chache utapata magonjwa ama nguvu
Power makes the church
inafanya kanisa ipigane
fight human manipulation,
katika ushawishi
traditional forces, spirit of human.
nguvu za kidunia, nguvu za mwanadamu.
Hallelujah.
Amina.
When power is absent,
Kama nguvu haziko, miujiza itakuwa imeharibiwa
miracles are manipulated. Wana manipulate miujiza. Mtu anakuwa tu na kitu kwa mkono kama shoka amevaa, akikuweka hivi unasikia shoka imekupiga, umeanguka. Kumbe amevaa shoka kwa mkono. Ndio kama wale watu wanasema wametoa dawa kwa nyumba yako, wametoa mingi sana. Na wao wanajiuliza na wanaleta manyoya ya kuku kwa tumbo yako. Umewahi jiuliza? Manyoya ya kuku inatokaje kwa tumbo yako? Na chupa. Anafanya hivi. Anakupatia. Na unapona kwa sababu ya manipulation.
kwa sababu ya
No.
kuendesha mali.
Tisa ya kubuni na ya kuigiza. Bwana asifiwe sana.
Sana mtazamaji wetu, tunakushukuru kwa kusikia neno la Mungu kuhusu nini hutokea wakati Roho Mtakatifu amefungiwa nje kanisani. Unaweza kuwa umemfungia nje Roho Mtakatifu na usijue. Kwa hivyo nataka kuonesha dalili ama ishara ambazo ukiziona utajua kwamba Roho Mtakatifu amefungiwa nje. Utakuta kwamba kanisa ni kama yatima, haina nguvu, watu hawaokoki, hakuna miujiza, na pia watu ni wachovu kwa ibada, na msisimuko hauko tena kwa vitu za Mungu, kwa vitu za ulimwengu. Inaomba ya kwamba ufufuo ushuke mahali ulipo na Roho Mtakatifu akusaidie upate kufufuka tena katika maisha yako ya kiroho. Nataka kukuambia kwamba miujiza mkubwa sana ni wewe kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Ukiokoka, Mungu anakutembelea. Unaweza kupona, unaweza kupata miujiza na ukaenda jehanamu, lakini hauwezi kuokoka ukakosa kwenda mbinguni. Kwa hivyo mahali ulipo, nataka uungane nami uombe ili ombi nyuma yangu ili uweze kumpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, uniokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kwenye kitabu cha mauti. Siku ya leo naokoka, ninakubaliana na Kristo awe mtawala na kiongozi wa maisha yangu. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji wangu popote yupo, ambaye ameokoka ama amekiri Yesu ama amemrejea Bwana. Ninaomba mahali popote yupo, Roho Mtakatifu amshawishi, amtie nguvu, amtie mafuta, aweze kustahimili magumu ya ndoa, magumu ya kukosa kazi, magumu ya kukosa mume ama watoto, magumu yoyote ile ambayo imemkumba. Ninaomba Bwana uweze kutana naye katika sehemu ya hitaji lake. Ninakemea mapepo na laana zote. Naombea taifa la Kenya, naomba amani, ninaomba hata matokeo yote hata ya uchaguzi. Baba, tunaomba amani yako itawale Kenya. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Jamani, tudumishe amani kwa taifa la Kenya. Mungu awabariki.